Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imesema upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambao utajulikana kama Terminal 3, utakamilika na kuanza kutumika mwezi Oktoba mwakani. Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Dr. Shaaban Mwinjaka amesema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati wa kongamano la kimataifa la uwekezaji katika miundombinu ya reli na barabara, kongamano liloandaliwa na taasisi kutoka nchini Indonesia ya Magenta Global na kukutanisha wadau wa uchukuzi na uwekezaji kutoka ndani na nje ya bara la Afrika.
Kwa yote ambaye ameshapita uwanja wa ndege, tumeona kabisa kuna ujenzi umeanza wa Terminal 3. Uwanja wa ndege wa Terminal 3 unategemea kukamilika mwakani mwezi Oktoba. Uwanja huu wa Terminal 3 utakuwa na uwezo wa kuchukua abiria zaidi ya milioni 6. Sasa hivi uwanja wetu tulikuwa nao wa Terminal 2, unaona pale watu ni wengi kwa sababu umezidiwa uwezo wa abiria. Kawaida ulivyotengenezwa uwanja wa Terminal 2 ulikuwa na uwezo wa kubeba abiria milioni 1.5. Lakini tokana na hali ilivyo sasa hivi unabeba abiria milioni 2.5. Kwa hiyo umezidiwa abiria milioni 1. Lakini tuna hakika tutakapoanza uwanja mpya utakapoanza kufanya kazi wa Terminal 3 ambao utakuwa unachukua abiria milioni 6, huu msongamano tunaouona Dar es Salaam katika uwanja wetu utakuwa umepungua kwa kiasi kikubwa.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF imesema kuwa masoko ya biashara ya wakulima wa Tanzania bado ni changamoto kubwa katika sekta ya kilimo nchini, mbali na jitihada mbalimbali za kuwashirikisha wadau katika maboresho ya sekta ya kilimo nchini. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa TPSF Godfrey Simbeye wakati wa kutangazwa mkutano utakaofanyika mwakani hapa nchini ili kujadili kilimo cha kibiashara Afrika Mashariki kijulikanacho kama Agribusiness East Africa.
Serikali yetu kama serikali inatakiwa itusaidie sisi wafanyabiashara kuangalia masoko haya yatakuwaje. Kuna matatizo ya kuangalia kwamba maghala yapo, watu wanashindwa kuwekeza hata kwenye maghala, maghala ya kuweka vifaa yapo. Kama hayapo basi tuangalie tutamuuzia nani ambaye atachukua hizi bidhaa zetu ziende sokoni kwa haraka zaidi. Na hata miundombinu ya kawaida ya barabara. Sasa hivi unasikia serikali inatengeneza sana barabara. Kuna barabara ambayo nimesikia Kikwete ameizindua juzi, na pengine itatusaidia moja ya miundombinu ya kufikisha mazao kwenye soko. Lakini masoko ni tatizo kubwa ambalo hilo ni tatizo tunaachia serikali ijaribu kutusaidia kulitatua, la sivyo tutafanya uhamasishaji wa kilimo kwa kiasi kikubwa sana, watu watalima sana, lakini pa kuuza hakuna.
Jambo kubwa zaidi la kwetu sisi ni kujipanga. Tunatakiwa tujipange kisera, tunatakiwa tujipange katika uendeleza taaluma kwa wataalamu wetu nchini na vile vile kwa wale wakulima ambao wao ni wakulima viongozi, inabidi haya mambo mawili waweze kuyaelewa. Ni changamoto kuhama kutoka kwenye kilimo kile cha kwetu tulichokizoea na vile vile kile kilimo cha biashara kuingia kwenye kilimo hai. Kuna hatua kadhaa ambazo kila mmoja anatakiwa azipitie. Kwa hiyo kwangu mimi sasa hivi naona ya kwamba si vyema sana kufanya maamuzi ya ghafla ya kusema sisi tunakwenda kilimo hai peke yake au sisi tunabakia kwenye kilimo cha biashara peke yake. Kitu tunachotakiwa tukifanye ni kujipanga kitaaluma kwa wawezeshaji, wakulima wenyewe na wanavyuo wetu waweze kuzielewa hizo mbili na kufanya maamuzi kadri ambavyo hali maalum inahitaji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Viongozi wa jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam wamelitaka shirika la nyumba la taifa NHC kutoa kipaumbele cha ajira kwa vijana wa Kawe katika mradi unaotarajiwa wa kujenga mji wa kisasa katika viwanja vya Tanganyika Packers ambavyo tayari vimerudishwa kwa sasa katika umiliki wa manispaa ya Kinondoni. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na viongozi hao katika kikao cha madiwani wa manispaa ya Kinondoni jijini kujadili mambo mbalimbali likiwemo suala la viwanja vya manispaa hiyo na matumizi yake.
Kwa eneo sasa hivi la Tanganyika Packers ambalo lina ukubwa wa hekta zisizopungua 325, ni kubwa sana, limerudi serikalini na amekabidhiwa mwendelezaji shirika la nyumba la taifa. Lengo kubwa ni kujenga mji mpya wa kisasa eneo la Kawe. Na tunajua mji huo ambao thamani yake tu kwa hatua za awali ya ujenzi ni dola za Kimarekani zisizopungua bilioni 1 kwa hatua za awali. Kwa hiyo inaweza ikaongezeka. Kwa Ni project kubwa, kama ikifanikiwa maana yake itakuwa na implication kubwa sana ya thamani ya eneo la kata ya Kawe kiujumla wake.
Wakae mkao kula kwa maana gani? Kwa maana sasa hivi Kawe imepata neema kubwa. Ule uwanja mnaona wa Tanganyika Packers ambao umechukuliwa na National Housing, kutakuwa na ajira ya kutupa. Kutakuwa na ajira ya kutupa. Kwa kweli nimewasisitiza watu wa National Housing, watu wa kwanza kabisa kuajiri kufanya ile kazi ya Tanganyika Packers, National Housing, ya ile majumba yote ambayo mnaona yatajengwa pale, lazima vijana wangu wapate kipaumbele waweze kufanya kazi pale, na ile kazi itakuwa ni ya kudumu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.